Yes, habari za siku hii ya Jumatatu, ikiwa ni Jumatatu njema kwelikweli, Jumatatu tulivu, Jumatatu ambayo imeanza na makucha yake, na kwa watafutaji wa riziki leo ni Jumatatu ambayo tunaingia ofisini majira ya saa 2 asubuhi, wengine saa 12, na kuna wengine pia wameamkia kazini, lakini pia kwa wanafunzi wanaendelea na elimu kama kawaida na mambo mengine yanaweza kutaradadi. Yes, ni Jumatatu ya Oktoba 28 mwaka 2024, na kutana tena hapa kwa ajili ya kupeana habari ambazo zimejiri kwenye kurasa za mbele na nyuma za magazeti mbalimbali ambayo yapo mtaani kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Hamza Seifu, ungana nami mpaka mwisho. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti lenye habari kubwa inasema kazi imeanza huku Pacome kule Zimbwe Junior, vigogo Simba Yanga waviziana. Wameviziana kwa namna gani? Basi kasome gazeti la Mwanaspoti. Lakini ratiba ya ligi kuu leo Jumatatu, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa majira ya saa 10 kamili jioni watakutana kwa ajili ya kuweza kupeana changamoto ya kugombania point na vitu kama hivyo hapo. Lakini habari nyingine nasema wataweza kweli? Kasi ya Singida yashtua rekodi za mbeba Aussems. Kurasa wa pili. Patrick Aussems ni rekodi gani ambazo zinambeba? Je, rekodi za kuifunga Yanga au rekodi zipi? Na je, ataifunga Yanga akiwa na Singida? Basi kasome gazeti la Mwanaspoti uje ni rekodi zipi ambazo zinambeba Patrick Aussems. Lakini habari nyingine anasema Baba Modest asema muokoeni mwanangu. Aweza kutoa maneno yake kwa Watanzania wamuokoe mwanaye ambaye anaumwa, na nenda kasome kwa kina ukurasa wa 10 upate kujua anasumbuliwa na nini mpaka Baba Modest ameweza kuja kuomba msaada kwa Watanzania. Lakini habari nyingine anasema Wakenya kuteka mbio za magari ni kwa namna gani? Basi kasome gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine anasema Mastaa Baka wapewa ofa. Na hii ni mara baada ya ushindi wa El Clasico ambapo Barcelona aliweza kumfumua klabu ya Real Madrid mabao 4-0 wakiwa nyumbani pale Santiago Bernabeu. Magoli mawili ya Robert Lewandowski lakini pia Lamine Yamal pamoja na Rafinha yakaweza kuzamisha jahazi la Real Madrid. Lakini gazeti la Majira lenyewe limeandika Simba yaivutia kasi JKT Tanzania, JKT Tanzania wapata ajali. Akili zote kesho ndo kauli ya Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania utakaochezwa kwenye uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Mchezo huo utakuwa wa aina yake kutokana na kila mtu kuhitaji alama tatu muhimu ili kujiweka katika mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi kuu. Simba itaingia kwenye mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi mnono katika mchezo wao uliopita dhidi ya Namungo FC uliochezwa kwenye uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Simba iliibuka na ushindi wa magoli 3-0 huku magoli yake yakitiwa kimiani na Shomari Kapombe dakika ya 4, Ahoua dakika ya 33, Deborah Fernandez dakika ya 86. Akizungumzia mchezo huo wa kesho, kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids alisema licha ya ugumu wa ratiba ligi kuu, lakini wamejiandaa vyema kuhakikisha wanapata pointi, yani wanapata ushindi. Hata hivyo, alisema kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye kikosi chake anaona kinazidi kuimarika kutokana na wachezaji wake kuelewa kile ambacho kocha anakihitaji. Huyo ni kocha Fadlu Davids akiweza kuzungumzia namna ambavyo wanaivutia kasi klabu ya JKT Tanzania. Lakini habari nyingine nasema Dr. Motsepe afurahishwa na soka la ufukweni Afrika. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF Dr. Patrice Motsepe amefurahishwa na maendeleo na ukuaji wa soka la ufukweni barani Afrika. Akizungumza kwenye fainali ya kombe la mataifa ya Afrika soka la ufukweni iliyofanyika nchini Misri mwaka huu ambapo Senegal ilitwaa taji lao la tano dhidi ya Mauritania, Dr. Motsepe alisema ni muhimu kuhimiza nchi nyingi za Afrika kucheza soka la ufukweni mara kwa mara na la ushindani ili kuhakikisha kuwa soka la ufukweni lina ushindani wa kimataifa. Senegal ilishinda michuano mitano kati ya sita iliyopita ya CAF Beach Soccer Africa Cup of Nations. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri na rais wa shirikisho la mpira barani Afrika akisema pia soka la ufukweni atakuwa liongezwe nguvu, nchi pia zihamasishwe ili kuweza kuongeza ushindani na kuweza kuweka ile ari ya upambanaji wa kimataifa. Lakini gazeti la Tanzania Leo lenye ukurasa wa nyuma, ukurasa wa Sport Tanzania Leo, habari kubwa inasema kazi wanayo nyota wa Yanga waipania Singida Black Stars. Nyota wa klabu ya Young Africans wameweza kuahidi mazuri kwelikweli katika mchezo unaofuata licha ya ratiba kuwa ngumu na kukosa muda wa mapumziko, lakini wamesema wao kama wachezaji jukumu lao ni kuhakikisha wanapambana kwa ajili ya timu yao na kuweza kupata pointi tatu muhimu ili kuweza kupishana pale kwenye msimamo wa ligi kuu. Ikumbukwe kuwa Singida Black Stars wanaongoza msimamo wa ligi kuu kwa tofauti ya alama moja dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo tarehe 30 basi wataweza kwenda kujua kama wanagawana pointi moja moja ama mmoja anashuka mwingine anaendelea kubaki ama namna gani. Habari nyingine inasema Mtanzania Evarist amchapa TKO Mjerumani, nenda kasome ni kwa namna gani bondia wa Tanzania ameweza kuibuka na ushindi mbele ya Mjerumani kwa kumchapa TKO. Yani hii ni technical knockout. Lakini habari nyingine inasema Vinicius Junior au Bellingham Ballon d'Or leo. Ikumbukwe leo ndio tuzo za Ballon d'Or zinatolewa, kwa hiyo watu hawa wawili wanapigiwa chapuo. Na ikumbukwe moja ya kibwagizo ambacho kilikuwa kinasambaa sana kwenye El Clasico ni baada ya Pedri kumwambia Vinicius Junior kwamba tumewapiga 4. Vinicius akamwambia subiri Jumatatu unaenda kuchukua Ballon d'Or alafu tutajuana. Namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema CAF yaipa ushindi Super Eagles kutelekezwa Libya. Baada ya timu ya taifa ya Nigeria kutelekezwa maeneo ya airport nchini Libya na kugairi kucheza mchezo ambao alitakiwa kucheza, basi CAF imeweza kuipa pointi tatu muhimu Super Eagles kwa kutelekezwa Libya namna hiyo, baada ya kesi ambayo ilikuwa inaunguruma huko kwenye mahakama za kisoka. Lakini habari nyingine nasema James Davis waingarisha Lakers NBA. Huu ni mpira wa kikapu nchini Marekani wakiweza kuunganisha. Kasome kwa kina gazeti hili la Tanzania Leo upate kuhabarika kwa kina kuliko. Lakini habari nyingine nasema Marmoush kumrithi Salah Liverpool. Marmoush mchezaji ambaye anatajwa kumrithi Salah. Ikumbukwe Mohamed Salah huu ndio msimu wake wa mwisho kuitumikia klabu ya Liverpool na huenda akaangalia malisho mengine kwenye nchi za Kiarabu, Saudi Arabia, ama akaangalia sehemu nyingine. Lakini gazeti la Habari Leo lenye ukurasa wa michezo umeandika Gamondi alia ugumu wa ratiba. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ametoa kilio juu ya ugumu wa ratiba ambao wamekuwa nao mechi tatu ama nne mfululizo zikipishana siku mbili siku tatu, na mambo yanaweza kuwa magumu kwelikweli kwa upande wao in terms kwenye upande wa maandalizi, lakini pia kwenye upande wa mapumziko ya wachezaji. Unajua wachezaji nao ni binadamu, kwa hiyo wakiwa wanacheza mechi nyingi huwa inawasababishia uchovu ama wenyewe kitaalamu wanaita fatigue na kuwapelekea kwamba wakawa wanakosa ubora kwenye mechi moja na nyingine, ni consistency isiwepo. Kwa hiyo kocha ameweza kulalamika. Aliweza kutoa taarifa kwamba wamecheza mchezo mmoja Arusha dhidi ya Coastal Union tarehe 26 ambayo ilikuwa ni Jumamosi, lakini jana wanapumzika, leo wanaandaa safari, kesho tarehe 29 wanaingia Zanzibar, tarehe 30 watakuwa wacheze game. Kwa hiyo ni namna gani ratiba inakuwa imebana kweli kweli, kocha Miguel Gamondi akiweza kulia. Lakini habari nyingine anasema Karia abisha hodi Kafu. Rais wa shirikisho la mpira Tanzania TFF Wallace Karia ameweza kubisha hodi huko Kafu. Ni nini ambacho kimempeleka? Basi kasome gazeti la Habari Leo upate kuhabarika kwa kina kuliko. Lakini habari nyingine anasema nyota 11 JKT Tanzania waumia ajalini. Wachezaji 11 wa JKT Tanzania wapo chini ya uangalizi wa daktari baada ya basi lao kupata ajali maeneo ya jijini Dar es Salaam wakati wakitoka Dodoma na kupata majeruhi namna hiyo. Basi nenda kasome kwa kina kwelikweli ujue namna gani wameweza kupata ajali na wapi ambao ni majeruhi ambao wanaendelea vizuri na wapi ambao wataendelea kuwa na majeraha ambayo yanaweza kawaweka nje kwa kipindi kirefu kwelikweli. Lakini habari nyingine nasema Kafu yaipa ushindi wa mezani Nigeria Super Eagles, na hii ni mara baada ya kutelekezwa katika airport nchini Libya. Lakini habari nyingine nasema Mpoto amshika mkono binti aliyetelekezwa, ukurasa 21 tuisoma habari hiyo kwa kina kwelikweli. Lakini gazeti la Zanzibar Leo lenyewe limeandika JKU mambo magumu, kocha hakuna kichwa. Ni kwa namna gani? Basi nenda kasome gazeti la Zanzibar Leo. Huko habari nyingine ikisema makocha Madrid Barcelona wazusha timbwili na hii ni mara baada ya kocha Ancelotti kuwa mkali dhidi ya benchi la ufundi la klabu ya Barcelona. Sasa haijajulikana kama ni tofauti ya makocha ama ni kuna mtu ambaye kwenye benchi la Barcelona aliweza kumletea fujo kocha Carlo Ancelotti, maana mzee sio mkorofi kivile, lakini aliweza kuhamaki sana siku hiyo. Lakini habari nyingine nasema tuzo za mchochea nyota Fountain Gate, ni nyota yupi? Je, ni Selemani Mwalimu ama ni yupi? Nenda kasome gazeti la Zanzibar Leo upate kuhabarika kwa kina kweli kweli. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Gamondi kicheko Yanga pamoja na kupata ushindi mwembamba dhidi ya Coastal Union juzi, kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema amefurahia kuvuna pointi tatu katika mechi hiyo. Yanga ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Akizungumza baada ya mechi hiyo, Gamondi alisema kuwa timu yake imepata ushindi mwembamba kutokana na wapinzani wake kuonyesha ushindani mkubwa. Kocha huyo alisema pamoja na kuhitaji kikosi chake kushinda mabao mengi, lakini jambo muhimu la kwanza ni kupata pointi tatu ambazo amefurahi kuona timu yake imeweza kuzikusanya katika mchezo huo. Huyo ni kocha Gamondi akiweza kufurahia ushindi ambao ameupata licha kwa ushindi mwembamba. Lakini habari nyingine anasema Balotelli kurejea Italia kwenye soka ama kwenye nini? Basi kasome ukurasa wa 12 gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine anasema nywele fupi zinavyonogesha muonekano, habari picha ikimuonesha Zuchu akiwa pale na nywele zake fupi kweli kweli. Ukurasa wa 13 tulisoma habari ya kiburudani. Lakini habari nyingine anasema wajue kwa undani wapinzani wa Simba kombe la shirikisho, ukurasa wa 14 tulisoma habari kwa kina kweli kweli. Lakini habari nyingine anasema serikali kuongeza bajeti Tasuba, chuo cha sanaa na utamaduni cha Tasuba pale Bagamoyo, serikali inataka kuongeza bajeti. Lakini habari nyingine anasema mzee Yusufu asepa na kijiji, je, ni kwenye mambo ya taarabu au wapi? Kasome. Lakini pia habari nyingine anasema Alexander Arnold aiwaza Ballon d'Or. Huyu ni beki lakini pia ni kiungo mkabaji wa klabu ya Liverpool Trent Alexander Arnold ambaye pia naye anaiwaza Ballon d'Or. Ni kwa namna gani? Basi nenda kasome gazeti la Uhuru upate kusoma na kuelewa kwa kina kweli kweli. Lakini gazeti la Uelekeo lenye ukurasa wa michezo, ukurasa wa Uelekeo Sport, habari kubwa anasema Gamondi alalamikia ratiba ya ligi kuu, adai wakati Yanga inasafiri huku na kule, Azam FC imetulia jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amelalamikia ratiba ligi kuu ya NBC kwamba hawaitendei haki. Akiongea mara baada ya mechi yao na Coastal Union ya Arusha juzi, Gamondi amepasha kuwa anaongea swala hilo si kwa kutaka kutoa visingizio, bali ndiyo hali halisi inayowakabili hivi sasa, kucheza mechi kila baada ya siku mbili. Kocha huyo raia wa Argentina aliyeiongoza Yanga msimu uliopita kutoa mataji ya ligi kuu na lile la shirikisho la CRDB ameongeza kuwa wakati wao wanalazimika kusafiri umbali mrefu, wapinzani wao ambao wako kwenye kituo kimoja wakiwasubiri. Ambaye ikumbukwe baada ya mechi ya Singida, Azam yeye atakuwa akiendelea kumsubiri klabu ya Young Africans hapa hapa. Nikimnukuu anasema tulicheza na JKT tukasafiri kwenda Arusha, baada ya siku mbili tukacheza na Coastal Union, tunasafiri kwenda Zanzibar, baada ya siku mbili tutacheza na Singida Black Stars, tutasafiri tena kurudi jijini Dar es Salaam, na baada ya siku mbili tena tutacheza na Azam. Muda huo Azam amekaa tu anatungojea. Mwisho wa kunukuu. Kocha Miguel Gamondi akiweza kutoa Malalamiko yake kuhusiana na ratiba ambayo imewekwa na bodi ya ligi. Lakini habari nyingine nasema Kajula asema Kapombe ni shujaa asiyeimbwa. Aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula amemtaja beki wa kulia wa wekundu hao wa Msimbazi Shomari Kapombe kuwa ni shujaa asiyeimbwa Tanzania. Kajula ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Kapombe kutangazwa mchezaji bora wa mechi baina ya Simba na Namungo FC. Nikimnukuu anasema aliingia Simba mwaka 2011 hadi leo ni mmoja wa mabeki bora sana waliowahi kutokea ndani ya Simba, na nadiriki kusema yeye na pacha wake wa kushoto Mohamed Hussein ni mmoja wa fullback bora sana Afrika kwa sasa. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni Imani Kajula akiweza kumsifia Shomari Kapombe namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Karia kuwania ujumbe CAF. Rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia ametangaza kuwania ujumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Karia amesema tayari ameshamwelezea rais wa CAF Patrice Motsepe uamuzi wake huo. Nikimnukuu anasema mimi binafsi niliongea naye na kumwelezea nia yangu ya kutaka kugombea kuingia kwenye exam ya CAF. Maneno ya rais wa TFF ambaye pia ni rais wa CECAFA Wallace Karia akiainisha mazungumzo yake na rais wa CAF Motsepe, ambapo alimweleza dhamira yake hiyo ya kugombea ujumbe kwenye kamati ya utendaji wa shirikisho hilo. Wallace Karia pia akitaka kuwa sehemu ya kamati ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini habari nyingine nasema Pamba Singida Black Stars za mwinda Bwalya. Imeelezwa kwamba timu za Pamba Jiji na Singida Black Stars zinawinda saini ya mchezaji wa zamani wa Simba Rally Bwalya, raia wa Zambia, ili kuimarisha vikosi vyao. Chanzo chetu kimesema kuwa Bwalya yupo kwenye mazungumzo na timu hizo mbili za Tanzania, Pamba Jiji na Singida Black Stars, kipindi cha kuelekea dirisha dogo la mwezi Disemba. Kwa sasa Bwalya anacheza ligi kuu ya Zambia katika timu ya Napes Stars ambayo alijiunga nayo mwanzoni mwa msimu huu akitokea Hapoel ya nchini Israel. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri kwelikweli, Rally Bwalya akitazama kurejea tena katika ligi kuu ya NBC namna hiyo. Lakini gazeti la Machinga lenyewe limeandika Fadlu asema Simba itakuwa timu tishio barani Afrika. Huku habari nyingine ikisema Baleke awazawadia goli mashabiki wa Yanga Sports Club, na habari nyingine pia ikisema JKT Tanzania yapata ajali. Habari zote utazipata katika ukurasa wa 14 katika gazeti la Wamachinga namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Novatus Dismas arudi mazoezini, na hii ni mara baada ya kuripotiwa kuwa na majeraha ambayo alimweka nje kwa muda mrefu kwelikweli. Lakini habari nyingine ikisema miaka 60 ya Msondo ilikuwa balaa, babu yenu ukiona mbali amesharudi kijijini kwangu Kisiju baada ya kuhudhuria show ya miaka 60 ya Msondo Ngoma. Ilikuwa show yenye hadhi kubwa ya kimataifa kwa namna ilivyoandaliwa na kuratibiwa na waandaaji management ya Msondo Ngoma, huku wengi hawakutarajia kama show ingefana namna ile. Kwa kweli sijutii pesa yangu ya mauzo ya korosho niliyotumia kukatia tiketi kuingia kwenye onyesho lile, licha uzee wangu wa miaka 82, lakini nilipata muda kuzunguka kidogo kumbini pale kujionea mambo mbalimbali. Huyo ni mwandishi ambaye alikuwa ameweza kuripoti kitu hicho. Gazeti la The Sport lenyewe ukurasa mbele laandika uchawi Fadlu Gamondi huwapa. Ni upi? Nenda kausome kwenye gazeti la The Sport. Lakini habari nyingine nasema Feitoto Mwaikenda wafichua siri Azam FC. Ni siri gani ambazo wamefichua Feitoto na Mwaikenda? Basi nenda kasome The Sport gazeti hili. Lakini habari nyingine nasema Jeremia ampa maua Che Malone Fondoh. Jeremia akiweza kumpa maua yake beki wakati wa klabu ya Simba Che Malone Fondoh namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Diarra afichua kilichopo nyuma ya ubora wake ni kipi? Kasome gazeti la The Sport. Lakini habari nyingine nasema Guardiola atupa dongo Manchester United. Ni lipi? Basi nenda kasome. Lakini habari nyingine nasema Sure Boy afunguka kusota benchi Yanga. Namna gani kuna mkata ama namna gani anaendelea kusalia akiwa na klabu ya Young Africans licha ya kuwa benchi? Kasome katika gazeti hili la The Sport. Langu jina ni Hamza Seifu, uwe na siku njema. Niseme kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kwa kwanza kupata taarifa pindi.